Mtwara. Lakini baada ya kuokokea Mtwara, wazazi wangu nyumbani Iringa, kutoka nyumbani kwetu mpaka Mtwara, nauli ya kutoka pale mpaka pale shilingi 7,000, kutoka Iringa mjini mpaka Dar es Salaam 30,000, kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara sasa hivi nacheza kwenye 49, maana yake unaitafuta laki. Baada ya kuokoka, ile siku nimeongoza sala ya toba, walijua nini kilichowajulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapookoka, Yesu anapoingia ndani yako, automatically data zako zinafutika kwenye ukurasa mmoja na kusoma kwenye ukurasa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Madhabahu moja inakuachia na madhabahu nyingine inakukamata. Haleluya. Na ndipo unapoambiwa kuokoka ni vita, kwa sababu hii madhabahu inayokuachia haiwezi kukubali kukuachia kirahisi. Ni lazima ipambane na wewe kwa kila hali. Viko vitu vingi vitazuiwa kwako, misaada itakoma, na yamkini sasa, bahati mbaya ndio unaokoka huko shuleni, hakuna cha hela ya matumizi, hakuna cha nini, vyote vimekoma. Kwa nini? Kwa sababu ya kuokoka. Na ni kipengele kadogo sana ambapo ukiweza kusimama kwa miguu yako, Yesu anafanya njia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukisimama kwenye hicho kipindi cha kukataliwa, pale ndipo Yesu anapokwenda kujitukuza mwenyewe. Haleluya. Kwa nini?